Ndiyo mabaki yaliyosalia ya ndege ndogo aina ya Cessna 206 iliyokuwa imebeba wanahabari wa Royal Media Services, mwanahabari wa Citizen Sam Ogina, mpiga picha Mauritius Oduor na mwanahabari wa Radio Citizen Joseph Njane. Mwendo wa saa 7 na dakika 47 mchana, ndege hii ilikuwa ikielekea kaunti ya Baringo kutoka uwanja mdogo wa ndege wa Wilson kuangazia kampeni za NASA, lakini katika hali ya kupaa, ndege hiyo haikuchukua muda, saa 7 na dakika 52 ikaanguka katika uwanja huu wa Life Spring Christian Academy eneo la Lang'ata. Walioshuhudia tukio hili wanakiri kwamba ndege hii ilionekana kukosa mwelekeo.
Wakati ilipokuza waya ya stima, nikashindwa huyu mtu anakuja kulandi hapa ama nini mbaya, lakini nikaona ina roll. Wakati shika waya ya stima ikapinduka, kupinduka ikawachilia hiyo waya na ikaanguka kwa miti ikiwa karibu na fence. Mapati moja ikatoka ikakuja karibu niangukie, na ndege yenyewe ikaenda ikaanguka mbele ya karibu na shule na ikaanguka ikiwa injini imeangalia juu.
Ni tukio ambalo lilitamausha na kusikitisha wengi, huku rubani Anthony Kagiri akiwa hali mahututi na rubani mwenza asijulikani alipelekwa hospitali gani na msamaria mwema aliyowasili kwanza kwenye tukio la ajali.
Nikaona ndege imeanguka, tukavunja kioo cha kwanza, ndio watu tukaanza kuwa retrieve kutoka katika hiyo ndege. Mmoja alikuwa damu imetapaka katika shati lake sana, akawa ndiye rubani. Mwingine pia akatoka. Hawakuwa wameumia sana, manake walikuwa wanatembea, tunawakumbusha toka na mzigo wako, wakafanya hivyo, wakatoka.
Ni kwa kudura zake Maulana, wanahabari hawa waliponea na kutoka kwa mabaki ya ndege hii wakiwa hai.
Let me see a patient, please. Wait.
These are our patients.
Mmoja baada ya mwingine wakaletwa katika hospitali ya Nairobi kupokea matibabu. Sam Ogina, Mauritius Oduor na Joseph Njane wakipata majeraha, huku chanzo cha ajali bado kikiwa angali hakijabainika.
Apparently, I just also had to call the tower to confirm what could have happened if they sent them a signal of anything failing, but they said the tower said no. In fact, they saw them a bit low and they asked them what could have been happening. And the pilots said that operation was normal and they were good. And then that's when later on it was announced that it was down.
Muungano wa NASA na ukiongozwa na mgombea urais Raila Odinga, kupitia taarifa kwa vyombo vya habari ulielezea masikitiko yao kuhusiana na ajali hiyo. Kutoka kwetu tunawatakia wote waliopatikana kwa ajali hii afueni ya haraka. Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.